Ndoa na kuiheshimu kwa upole na unyenyekevu wa moyo. Mumuombe Mungu katika maisha yenu, awaepushie na kila janga la wabaya wenu. Ndoa na kuiheshimu kwa upole na unyenyekevu wa moyo. Mumuombe Mungu katika maisha yenu, awaepushie na kila janga la wabaya wenu. Ndoa yenu na iheshimiwe na watu wote, na malezi yenu yawe safi. Baba na mama zenu waiheshimu ndoa, hata wajomba zenu waiheshimu ndoa, hata shangazi zenu waiheshimu ndoa, hata na dada zenu waiheshimu ndoa. Hata wewe mme mpende mkeo, na wewe mke mtii mmeo. Shikamaneni, unganeni, ambataneni, mfanye lililo moja, lugha yenu na iwe moja tu. Asiwe mtu wa kufanya ya kwake. Utaacha baba, utaacha mama, mtambatana pamoja, mtaungana, mtakuwa mwili mmoja. Kila jambo lenu naliwe moja, kila kitu chenu fanyeni pamoja. Ndoa na kuiheshimu kwa upole na unyenyekevu wa moyo. Mumuombe Mungu katika maisha yenu, awaepushie na kila janga la wabaya wenu. Maneno maneno lazima watu wataongea, huwezi kukataza watu kuongea. Kuna wale watawapongezeni kwa jambo hili, lakini pia wengine lazima waseme mabaya. Shikeni yale yatakayofanya mjenge, yakataeni mabaya, yatupeni kando kabisa. Mana mlikopendana hamkuwa na sisi. Hiyo ni kweli. Iweje leo sisi tuivunje ndoa yenu? Eti nataka kwenda kwetu, mashemeji wabaya. Nataka kwenda kwetu, mama mkwe mbaya. Nataka kwenda kwetu, wananisema sema. Hujawafuata wao, umekuja kwa ajili ya mmeo au baba na mama ili wawapate nyinyi, waliungana. Au baba na mama ili wawazae nyinyi, waliambatana. Na waombeni shikamaneni, hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Ili mambo yenu yakae safi, yahitaji Yesu. Ili mpate kuifurahia ndoa yenu, yahitaji Yesu. Ili mzidi kupata watoto kwa wingi, yahitaji Yesu.
Aje awaongoze katika kila jambo. Hakuna jambo naweza kufanya bila Yesu kuwa katika maisha yenu. Tena hakuna jambo naweza kufanya katika maisha yenu Yesu akiwa mbali nanyi. Huyu Yesu ndiye mwanzo tena mwisho, na kuja kwetu sote tulio mali hapa.